Lako unaandika kwa ajili ya kuweza kusikia neno la Mungu. Wewe ambaye una smartphone ama simu janja, unapatikana pia YouTube, Mahali Pa Moto TV. Ukiandika Mahali Pa Moto TV, Mahali Pa Moto TV, utatupata hapo na utapata mahubiri yote ambayo fundishwa katika madhabahu hii. Watumishi wote ambao wanahudumu mahali hapa, utaenda kukutana na yale masomo na utajifunza kwa uzuri kabisa. Na of course tunaweka somo kama lilivyo, kwa hiyo utajifunza vizuri. Mimi mwenyewe kila likitumwa lazima niingie nifuatilie mwanzo mwisho. Unaweza ukashare kwenye Facebook, ukashare kwenye mitandao tofauti tofauti, lakini pia kwenye peji ya Facebook ya Pastor Nehemia Simtanda na Instagram na TikTok pia kuna clips zinatembea huko za yale mahubiri yetu. Pia unaweza ukadownload, ukacomment, ukashare kwenye status, kwenye Facebook zako, ili injili iweze kufika mbali zaidi. Lengo letu ni kweli ya Mungu ambayo Mungu anatufunulia mahali hapa ikafunuliwe kwa mataifa yote. Wakati huu sitahubiri mimi, bali Mzee Mayunga atakuwa akituhudumia, na mimi nimshukuru Mungu kwa ajili yake. Baba wa neema, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii ambayo unaenda kutuhudumia watoto wako kwa njia ya mtumishi wako, nami ninamfunika kwa damu yako ya thamani, nikikataa kila roho za uharibifu zenye kutamani kutangulia ili kuharibu kile Mungu umekusudia. Ninapiga katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Karabosa tayaba. Ninaachilia mafuta mabichi kutililika juu ya mtumishi wako kama ulivyokwisha kumtia mafuta, e Bwana, nami ninatamka mafuta kutililika hata katika upindo wa vazi lake, na ukanene Bwana, ukanene kwa kanisa lako, ukanene nasi Bwana, neno ambalo Bwana umekusudia tulipokee. Mioyo yetu ipo tayari sasa, ukatuponye kwalo, ukatubariki na kutuhudumia, ukatuonye na kutukemea, ukatuonyeshe njia. Baba, tupo tayari kujifunza na kusikia kutoka kwako. Takatifu Yesu, asante kwa maana Bwana upo nasi mahali hapa. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai nimeomba. Wote sema amen.
Yesu asifiwe. Haleluya. Tutakwenda kujifunza somo linasema kanuni au namna ya kuzalisha kesho yenye matokeo. Inawezekana sio mara yako ya kwanza kusikia neno hili, lakini Roho Mtakatifu ulileta kila siku kwa namna ya tofauti. Yako mambo mengi ambayo umekuwa ukitamani kuyafanya, au yako maisha ambayo umekuwa ukitamani kuyaishi. Sasa namna ya kuyazalisha ili yawe na matokeo ndicho ambacho tunakwenda kujifunza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani unifuatilie, yatakuwa ni mambo kama matano. Nitakupa namna kama tano ambazo zitaweza kukusaidia au zitaweza kutusaidia kama kanisa ili tuweze kuishi kama ambavyo Yesu anatamani tuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mambo makubwa kabisa au jambo kubwa kabisa ambalo nitazungumzia ni habari ya dhambi, lakini nitazungumzia mambo mengi, lakini jambo kubwa ni habari ya dhambi. Dhambi inatufanya tusiifikie ile kesho yenye matokeo, au kesho yetu inashindwa kuwa na matokeo kwa sababu dhambi inaingia kwenye maisha yetu. Dhambi inashika maisha ya kanisa la leo. Kanisa ni mimi na wewe. Sasa ukisha kuwa kanisa, lazima uwe makini, lazima uwe tayari kuishi maisha matakatifu, kwa sababu Biblia inasema kama yeye alivyo mtakatifu, basi nanyi iweni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kupata kesho yenye matokeo, ili uweze kuwa na kesho yenye matokeo, jambo la kwanza lazima uwe mtakatifu, lazima ufanane na ambaye unamfuata. Jambo la kwanza kwenye somo hili, andika Uichukie na kuifanya dhambi kuwa adui mkubwa. Ndio adui wa kwanza ambaye anatutoa kwenye kesho yenye matokeo. Huyo ndiye adui mkubwa namba moja ambaye anakufanya usiishi maisha mazuri. Huyo ndiye adui mkubwa namba moja anayekufanya usiishi maisha matakatifu. Natamani tujifunze kwa watu wawili. Mtu wa kwanza tutajifunza kwa Ayubu. Tutasoma Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza, tutaanza na mstari wa kwanza. Anasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu, na mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alikuwa mwelekevu. Jambo la kwanza, unatakiwa kuwa mwelekevu. Ni jambo la pili, anasema aliepukana na uovu. Kwambia jambo la kwanza linalofanya kesho yako iwe na matokeo, lazima ufanye uovu, uifanye dhambi kuwa adui mkubwa, kuwa adui namba moja. Mpaka mtu huyu anasema, huyu alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Aliepukana na uovu, ndiyo maana leo tunamsoma. Niliwahi kukwambia kwamba kila kilichoandikwa kwenye Biblia, kila kilichoandikwa kwenye maneno ya Mungu kwenye Biblia takatifu ni kwamba kimeandikwa kwa mfano, ili sisi tutakapokuja kukisoma kitufundishe sisi, kitufanye kuishi maisha fulani ambayo tulitakiwa kuyaishi. Sasa sijajua unaishi maisha gani, sijajua wewe unatamani nini, sijajua wewe kesho yako unaiangalia namna gani. Yawezekana wewe ni binti, yawezekana wewe ni kijana, lakini kesho yako wewe unaangalia kwenye kuoa na kuolewa tu. Ndio, hatukuzuii, kwa sababu unatamani kesho yako uolewe, kesho yako uoe. Unataka kuolewa kwa kuchukuliwa tu au unataka kuolewa kwa ndoa takatifu? Kwa sababu ikiwa unataka kuolewa kwa ndoa takatifu, kwanza lazima uwe mtakatifu. Kwa sababu Biblia inasema Mungu atakupa wa kufanana na wewe. Kwa hiyo ikiwa wewe ni muhuni, Mungu ataleta muhuni katikati umo umo ulipo. Kwa sababu kesho yako wewe ni kuoa na kuolewa tu, lakini yule ambaye unataka kutengenezea kesho iliyo bora haujamfuata. Lazima atakuja mtu wa kufanana na wewe. Atakuja muhuni mwenzako ambaye atafanana na wewe, ili kesho yako ilete matokeo, ili yale maono yako. Biblia inasema katika Mithali kwamba pasipo maono hatuachi kujizuia, si ndio? Watu huacha kujizuia. Yaani pasipo maono huwezi ukaacha kujizuia. Kama hauna maono, kama haujui wewe utakuwa nani kesho, kila kitakachokuja mbele yako, kila ambacho utakiona mbele yako utaona kinafaa. Lazima uwe na kujizuia. Sio kila kinachopita mbele yako kinafaa. Sio kila ambacho kinakuja kwenye maisha yako kinafaa. Lazima uwe na Roho wa Mungu ambaye anakuongoza, ambaye atakufanya kuifikia kesho yako. Lazima uwe na maono, maana Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Sasa ili uweze kujizuia, lazima uwe na kitu ambacho kinakuongoza. Lazima uwe na mahali ambapo unaelekea. Lazima ujue kwamba mimi natoka hapa nasafiri. Unapokata tiketi, unakata tiketi ukijua unaenda wapi. Biblia inasema sisi wenyeji wetu hauko hapa, huko mbinguni. Sasa kama wewe unamtazamia Mwokozi, atakapokuja atakukuta na hali gani? Lazima hicho kitu kiangalie. Lazima uchukue adui yako mkubwa, adui yako namba moja iwe ni dhambi. Siwepo kitu chochote ambacho kinaweza kukutoa, maana unajua unakoelekea. Kama kesho yako unatamani uende mbinguni, unatamani maisha ya milele, unatamani kuishi maisha matakatifu, inabidi uishi maisha ambayo yanampendeza huyo Mungu ambaye amekuweka hapa uishi hapa, lakini baada ya hapa amekuandalia maisha ya milele Bwana. Kwa hiyo kama maisha yako hayaendani na cho Mungu amekwambia kukiishi, ukiangalia, ukijikagua, kila mtu ana namna ya kujikagua. Ukijikagua, ukijitathmini, unaona kabisa kwamba mimi ni wa wapi. Sasa ukijikagua wewe unajiona ni wa wapi.
Je, huyu adui namba moja, huyu adui mkubwa umeweza kumshinda? Ayubu anapata sifa nyingi katika hii Ayubu hii, tutaendelea kusoma hapo mstari wa 3 utaona anapata sifa nyingi kwa sababu ya uelekevu, lakini jambo kubwa ni kwamba aliushinda uovu. Kisha kuushinda uovu, yale uliyokuwa ukiyatazama katika roho, yale maisha ambayo uliahidiwa na Bwana kwamba utaishi kwa namna hii, ya zile ahadi ambazo Mungu alikuahidia kwamba zitakuwa ni maisha yako, zile baraka ambazo Mungu aliziachilia kwenye maisha yako zitakuwa halisi baada ya kuwa wewe umeushinda uovu. Nimekwambia ichukie na kuifanya dhambi kuwa adui mkubwa. Ayubu 1:3 inasemaje?
Ayubu 1:3 inasema,
Ndio.
mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000
Angalia sasa hapa ni sifa ambazo zinatajwa kwa Ayubu baada ya kuwa mwelekevu, baada ya kuwa ameushinda uovu. Ndiyo, mali yake ilikuwa ni kondoo 7,000,
7,000 na ngamia 3,000
ngamia 3,000,
na jozi za ng'ombe 500.
jozi za ng'ombe 500, pea. Pea si mnajua maana yake?
Yes.
500 maana yake alikuwa na ng'ombe 1,000, si ndio?
Amen.
Ehe, tuendelee.
Na punda wake 500.
Na punda wake 500. Kama wewe tu ukimiliki tu punda wawili na katela kamoja wanakuletea kila siku 5,000 unafurahi. Sasa huyu alikuwa na punda wangapi?
500.
500. Yaani ni maisha ambayo hauwezi kuhangaika, lakini chanzo cha haya yote ni kwamba alikuwa mwelekevu mbele za Mungu, lakini pia aliushinda uovu.
Si hivi mtu huyu alikuwa ni mtu mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Yaani mpaka anakuwa mtu mkuu sana, yaani ni tajiri ambaye alikuwa ni mkubwa kwenye upande wa mashariki. Mashariki yote ilijua kuna mtu anaitwa Ayubu. Mtambulisha ni nani? Aliyemtambulisha ni Mungu. Na Mungu amemtambulisha kwa sababu amekuwa mwelekevu, lakini ameushinda uovu. Sasa wewe unataka tu ujitambulishe. Kila siku unataka usimame ujitambulishe kwenye nzengo yako. Kila siku kwenye kazi yako unataka uambie vijana wako kwamba si mnajua mimi ni bosi. Mruhusu Mungu akutambulishe kwenye mitaa yako. Mruhusu Mungu akutambulishe eneo lolote utakapoingia. Lakini ili Mungu aweze kukutambulisha, lazima jambo la kwanza uwe mwelekevu. Na jambo la pili ambalo ni muhimu sana, chukia uovu. Usipoweza kufanya haya, usipomfanya adui mkubwa, adui namba moja akawa ni dhambi, kesho yako hautaiona. Utaishi kwamba mimi nilitakiwa niwe hivi lakini sipo hivi, kwa sababu umeshindwa kujua kwamba adui namba moja wa kesho yako, adui mkubwa wa kesho yako ni dhambi. Ukishaweza kuishinda dhambi, ukishaishi maisha matakatifu, nikwambie hauwezi ukawa ombaomba. Biblia inasema kwamba hawezi kuwaacha watoto wake wawe ombaomba au wawe watu wa kulandalanda mitaani, si ndio? Sasa kama Mungu mwenyewe ndio ananena maneno hayo, wewe utakuwaje ombaomba ikiwa umeishi kwa kumtegemea yeye, ikiwa umeishi kwa kumwelekea yeye, ikiwa umeushinda uovu, umeishi maisha matakatifu? Inawezekanaje? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mfanye adui namba moja, mfanye adui mkubwa wa maisha yako, mfanye adui mkubwa wa kesho yako kuwa dhambi. Shinde dhambi na usiwe kikwazo kwa watu wengine. Anasema katika Marko 9:42. Nisomee hapo mtumishi wa Mungu.
2 nasoma kwa msaada wa Bwana.
42 mstari mmoja tu.
Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kikwazo. Haya narudia, yamezungumzwa. Usiwe kikwazo kwa mtu yeyote. Haya, umetoka nyumbani ukijua kabisa kwamba Hapa nilipo ninaenda kanisani, ninaenda kumwabudu Mungu, lakini ukisimama ukiinama hivi, huku wazee wa kanisa wanafunika macho, hali ya kwamba umetoka nyumbani kwamba umejikagua na umejihakikisha, lakini kumbe uliingia tu unataka kuwakosesha wadogo hawa. Sisi wote ni wadogo mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anatutazama kama kwamba wadogo hawa, anapotamka wadogo hawa ni sisi wote. Kwa hiyo atakaye mkosesha hata mmoja, inamfaa afungiwe jiwe na atupiwe wapi? Baharini. Sasa jikague, jitathmini kwamba wewe uko sawasawa, hakuna mtu ambaye unamkosesha, hakuna mtu ambaye unamfanya akuone wewe ni kikwazo, hakuna mtu ambaye anakutazama anakuona wewe kana kwamba unamletea. Asubuhi tumejifunza habari ya tamaa, kwamba tamaa ya macho. Sasa unamfanya mwenzako akosee kwa sababu ya upumbavu wako. Unajua umekuja kumwabudu Mungu, sasa badala umwangalie Mungu kwamba Mungu anataka niishi namna gani na kesho yangu inataka iwe ya namna gani, wewe umevaa kakukomea hapo, kanavuka magoti kidogo tu, kwa sababu alikwambia kwamba nguo zetu zitavuka magoti. Kwa hiyo lazima ujikague, lazima ujitathmini. Umeshajua kwamba ukimkosesha mtu hiyo ni dhambi tayari, na kama ni dhambi inakufaa ufungiwe jiwe utupiwe baharini. Sasa adui yako namba moja tayari amechukua nafasi kwenye mwili wako. Adui yako mkubwa nimekwambia ni dhambi. Ili kesho yako iwe na matokeo, ili kesho yako izalishe kitu ambacho kitakufaa kwenye maisha ya baadaye, lazima umfanye dhambi kuwa adui mkubwa. Kama huwezi kuifanya dhambi kuwa adui mkubwa, na kama huwezi kuishi maisha matakatifu, ni bora usije. Yule ambaye hakufika kabisa leo, kwa sababu angefika angefaa afungiwe jiwe akatupwe wapi? Baharini. Tujifunze kwa mtu mwingine anaitwa Yusufu. Yawezekana ni habari ambayo unaisikia kila siku. Yawezekana ni habari ambayo kila ukifungua unaikuta. Lakini Roho Mtakatifu anakuambiaje kwa habari hiyo? Roho Mtakatifu anataka nini kwenye maisha yako kuhusu habari hiyo? Mwanzo 39 anzia mstari wa 7 mpaka wa 10. Amen.
Ikawa baada ya mambo hayo,
Ndio, endelea.
mke wa bwana wake akamtamani Yusufu,
Mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami.
akamwambia, lala nami. Lakini akakataa.
Lakini akakataa.
Akamwambia mke wa bwana wake,
Akamwambia mke wa bwana wake,
tazama, bwana wangu hajui kitu
tazama, bwana wangu hajui kitu
kilichowekwa kwangu nyumbani,
kilichowekwa kwangu nyumbani,
na vyote alivyo navyo
na vyote alivyo navyo
amevitia mkononi mwangu.
amevitia mkononi mwangu.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi,
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi,
wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe,
wala hakunizuia kitu chochote ila wewe,
kwa kuwa wewe u mkewe.
kwa kuwa wewe u mkewe.
Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu?
Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Hakuwaza Yusufu alichokiwaza, hakumwaza Potifa, hakumwaza mfalme aliyemweka pale. Aliwaza kwamba nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Adui yako mkubwa, adui yako namba moja, ukimfanya kuwa dhambi, hautafikiria watu, hautafikiria mtu aliyekuajiri kwenye ile kazi, hautafikiria mtu aliyekuweka kwenye ile sehemu ulipo. Utamfikiria Mungu wako, utawaza kwamba Mungu ndiye aliyeniweka hapa. Kwa hiyo Yusufu alijua kwamba aliyemweka pale ni Mungu, sio mfalme. Akasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Pamoja na kwamba vitu vyote vimewekwa chini yangu, lakini kuna maelekezo ambayo nimepewa. Yawezekana nimeambiwa kwamba katika saa fulani natakiwa niwe sehemu fulani. Sasa ninatii hicho kitu? Au Mungu amekwambia kwamba kama alivyosema mwaka huu kwamba sisi Tunatakiwa tuwe viriba vipya. Divai inapowekwa kwenye kiriba kipya, vyote vihifadhiwe. Mungu ametupa ufunuo huu, na kama amekupa ufunuo huu, maana ya viriba ni mimi na wewe. Divai ni zile baraka, ni vile vitu ambavyo Mungu ataachilia kwenye maisha yako na kwenye maisha yangu. Sasa vinapokuja vinanikuta mimi sipo kwenye lile eneo, limeshatoka, sio kiriba kipya tena, nimekuwa kikukuu. Maana yake divai sitairuhusu kuingia. Sasa kesho yangu naiharibu baada ya kuwa mimi nimetoka kwenye eneo ambalo Mungu Yusufu anaangalia mbali zaidi. Anajua Mungu ananipeleka mahali fulani. Mungu amenitoa sehemu fulani na ananipeleka sehemu fulani. Kwa hiyo kule anakonipeleka nikimkosea, maana yake sitafika. Nikimkosea Mungu sitafika kule ambako natakiwa kwenda. Nikimkosea Mungu sitaishi maisha yale ambayo nilitakiwa kuyaishi. Tuangalie kanuni ya pili. Kanuni ya pili inasema usikubali mtu yeyote au kitu chochote kuharibu uhusiano wako na Mungu. Danieli 1:8-15.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa kula chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Ndio.
Mstari wa 9. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. 10. Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme aliyoagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme.
Ndio. Hapa nikuelezea kidogo mstari wa 10. Yule bwana ambaye ameagizwa kutoa ile amri na mfalme anawaambia wasiache kutumia kile chakula ambacho mfalme ameagiza wale, kwa sababu yeye anachojua kwamba jambo la kwanza, asipowaambia wakakitumia kile chakula na ile divai, kichwa chake kiko kwenye hatari. Jambo la pili, yeye anaamini kwamba wakitumia kile chakula na ile divai watakuwa wazuri, watanenepa, watanawiri, kwa sababu mfalme anapokuja kukutana nao akutane na watu ambao wamenawiri, akutane na watu ambao wako vizuri.
Mstari wa 11. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi
Danieli akamwambia yule msimamizi,
ambaye mkuu wa matoashi alimweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
ndio.
12. Tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe.
Ndio.
Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme.
Ndio.
Ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona.
Ndio.
Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10.
Huyu bwana inabidi akubaliane na wao, kwa sababu wao wanamwambia kwamba wewe tujaribu tu siku 10, kwa sababu sisi tunajua, sisi tunaelewa kwamba sisi sio watu wa kupokea tu vitu na kutumia, sio watu tu wa kuchukua kila kitu ambacho kinatoka mahali fulani na kutumia. Hapana, sisi tunajua Mungu aliye ndani yetu atatuhifadhi kwa namna yoyote. Kwa hiyo tupe tu mtama tule.
Mstari wa 15 unasema, hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Ndio.
Yaani hapa mstari wa 15 ndipo ambapo nataka ujifunze kwamba baada ya kuwa wamesimama kwenye nafasi zao, baada ya kuwa wamekaa wakajua kabisa kwamba hapa hivi vitu tukivitumia vinatutoa kwenye ile laini ya Mungu, vinatutoa kwenye ile njia ya Mungu. Nimekwambia usikubali mtu yoyote au kitu chochote kuharibu uhusiano wako na Mungu. Kwa hiyo walijua wakitumia chakula cha mfalme pamoja na divai ya mfalme vitawaharibia kwenye uwepo wa Mungu, vitawatoa kwenye ile kesho yao. Kesho yao walikuwa wameshaitazama, wakajua wao ni kina nani. Kwa hiyo sio kila kitu kinachokuja kwenye maisha yako, sio kila kitu ambacho unakipata ambacho kinaletwa na watu kwenye maisha yako kinafaa. Mfano, ulikuwa mtumishi mahali fulani. Nitoe mfano hata wa shule kwamba ulikuwa mtumishi wa kawaida au ulikuwa mwalimu wa kawaida, lakini baadaye ukawa umepandishwa cheo. Ulipopandishwa cheo ukakutana na watu walio kwenye vyeo hivyo, walio kwenye levo hizo. Sasa walipokuwa kwenye levo hizo wakakwambia, ndugu yangu, ukiwa kwenye levo hizi tunaishi hivi. Labda wanaishi maisha ya anasa, wanaishi maisha kila ikifika jioni wanaenda wanaita kula bata, Kiswahili cha leo. Kana umewekwa tu umepandishwa cheo hapo, lakini kuna mahali unaenda. Je, ulishapatazama kule unakoenda? Sipo maono, watu waacha kujizuia. Ikiwa hujui unakoenda, ikiwa hujui wewe ni nani, huwezi ukashinda chochote, huwezi ukashinda vita yoyote. Daudi anashinda vita, alikuwa anajua yeye ni nani. Ameshashinda dubu huko, ameshashinda wanyama wakali, akajua anayemfanya ashinde ni nani? Bwana. Kwa hiyo kama Bwana yuko upande wake, kwa hiyo hata huyu ambaye wanamuogopa nchi nzima nitamshinda kwa neno la Bwana. Yaani jambo kubwa ambalo unatakiwa kutaka kujua, taka kujua wewe ni nani, kujua unaenda wapi. Nimekwambia lazima kwanza ujue wewe sio wa hapa, wewe ni mpitaji tu kwenye dunia hii. Na kama wewe ni mpitaji, unakoelekea ni wapi? Ujue unaenda wapi. Kisha jua unaelekea wapi, hakuna ambacho kitakuzuia kufika kule unakoelekea. Hata kama kitatokea chochote njiani, hata kama vita itakuwa kubwa njiani, utashinda kwa sababu unaye anayekushindia. Danieli na wenzake wanatumia mtama. Wanapotumia mtama ndivyo wanazidi kunawiri. Wanawazidi hadi wale ambao walipokea chakula cha mfalme, wanawazidi hadi wale ambao walipokea divai ya mfalme. Kwa nini? Kwa sababu wao hawakula tu mtama, walikula mtama huku wanashandalaizi, walikula mtama huku wanajua anayewapa mtama ni nani, walikula mtama wakijua nyuma ya mtama kuna nguvu ipi. Wewe umeinuliwa tu kuwa mkuu wa sehemu fulani, unaanza kutafuta wakuu wanaishije, wakuu wa nini? Unawajua wakuu? Tafuta yule aliyekupeleka pale, tafuta yule ambaye amekutoa hapa chini akakuweka hapa juu, alafu muulize Mungu, mimi ni nani? Mithali 1:10, somea hapo, tuhama twende kanuni ya tatu.
Cha Methali sura ya kwanza mstari wa 10 inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Sasa kuna kabinti, natoa mfano, usije ukasema au ni mimi. Kuna kabinti kamepata tu mchumba. Kalipopata mchumba kumbe ni mchumba wa mchongo. Kaja ni kama mchumba, amekaambia nitakuoa, tutaenda na kwa mchungaji, tutafanya hivi na hivi. Haya. Sasa ukaribu umefanyaje? Umezidi. Ulipozidi kamesha weka miguu yote, kameingiza mpaka na sendo humu. Yaani mpaka na viatu kameingia kazima kazima. Inawezekana kaliimbiwa kama yule aliyekuwa na yule aliimba baby. Kalipoimbiwa tu kakachanganyikiwa. Kwa hiyo kalipochanganyikiwa kakaingia kazima kazima. Kasijue kwamba kenyewe ni kanani.
Kasijue kwamba kanatakiwa kaishi maisha gani. Kama kangesimama kakajua kwamba mimi ni mke wa mtu na nitakuwa mke wa mtu kwa njia hii na hii. Sasa mwisho wa siku ule ukaribu unazidi, na ukaribu kizidi, niliwaambia asubuhi hapa, hakuna urafiki wa swala na nani na simba, haupo. Itafika tu wakati simba amezidiwa, amekula nyasi zimeisha, si mnasema anakulaga hata na nyasi, atakula swala huyu ambaye yuko karibu. Sasa akisha kula anakula kona, hautamuona tena kuwa mchumba. Yaani ili uifikie kesho yako lazima unajua kwamba kesho yangu mimi nitakuwa mtu fulani, nitakuwa mke wa mtumishi wa Mungu. Aya, unataka uwe mke wa mtumishi wa Mungu wakati hujui hata A, hujui hata O. Kuna watu hawajui kusoma lakini walijua kusoma kupitia Biblia tu. Hujaenda shule sawa, tunajua hujaenda shule. Na kuchukua tu, nunua Biblia kwa imani kwamba mimi Mungu nitajua kusoma kupitia Biblia hii. Mimi nina rafiki yangu mmoja akusoma kabisa, akwenda hata chekechea. Sisi watoto wetu wanapata neema. Leo wanaenda na magari, sisi tulienda kwa mguu mbali. Sasa hakusoma hata chekechea, lakini alipomuomba Mungu, Biblia inasemaje? Inasema ombeni lolote. Sasa wewe unaombaga nini?
Na 5 mpaka 17 nasoma kwa msaada wa Bwana.
Mpaka 17. Amen.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima,
si kama watu wasio na hekima,
bali kama watu wenye hekima,
bali kama watu wenye hekima,
mkiukomboa wakati,
mkiukomboa wakati,
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
17 na mwisho, kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga.
bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Amen.
Na 5 mpaka 17 nasoma kwa msaada wa Bwana.
Mpaka 17. Amen.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima,
si kama watu wasio na hekima,
bali kama watu wenye hekima,
bali kama watu wenye hekima,
mkiukomboa wakati,
mkiukomboa wakati,
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
17 na mwisho, kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga.
bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Amen. Sasa nikasema nizungumzie kwenye umri kuanzia miaka 45, miaka 40 kushuka chini. Sababu mtu ana miaka 50, yeye hata akilala fresh tu. Lakini wewe una miaka 30, 25, 20, 18. Lazima ujue kanuni ya kupata kesho yenye matokeo. Lazima uwe makini na utumie muda wako vizuri. Nitoe mfano pia wa kijana. Unajua vijana wa sasa hivi, sisi vijana wa leo tunafata upepo tu. Kila upepo ukivuma kwenda hivi, kama vile bendera. Ukivuma kwenda hivi, unaenda huko huko. Wewe unatakiwa ujue wewe ni nani. Unatakiwa ujue wewe unatakiwa kuwa wapi kwa muda fulani. Kwa muda gani unatakiwa uwe wapi. Nasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Lazima ujue kwamba ukiokolewa, ukikombolewa kutoka kwenye ule utumwa, lazima upewe hekima, lazima upewe ufahamu, lazima upewe akili ya kung'amua mambo kwamba mimi kesho natakiwa niwe sehemu fulani kwa wakati huu, lakini baada ya hapo natakiwa niwe sehemu fulani kwa wakati huu. Upange mambo yako ili kukomboa muda. Panga mambo yako ili kukomboa wakati. Sio unaendaenda tu kwamba leo walisema tutaenda huku mashariki, tutaenda.
Wanapita, ulikuwa unaenda mashariki, kuna watu wanatoka mashariki wanaenda magharibi, wamekukaribia, unasema kumbe sio huku ni huku. Unageuka unaanza kwenda huko. Wewe ulijua tunaenda wapi? Tulipanga tunaenda mashariki, twende mashariki. Akili, ufahamu. Yaani kuna vitu lazima viangalie kwamba Yesu hakuangikwa tu msalabani hivi hivi. Vitu ambavyo alifanyiwa ili sisi tusije tukafanyiwa vile. Alichukua aibu yangu. Aliwekwa msalabani uchi wa mnyama ili sisi tuwe na mavazi. Aliaibishwa ili sisi tuwe na heshima huku duniani. Alidharauliwa, alitukanwa. Yote hayo yamefanyika kwa sababu mimi na wewe tupate ukombozi. Sasa wewe muda wako mwingi ni TikTok. TikTok kuna mambo ya maana? Hakunaga. Na TikTok yenyewe unayoyafuatilia ni vichekesho, ni sawa, hatukuzuii kuangalia vichekesho. Kuna muda una stress kweli, lazima uangalie kidogo, refresh mind, lakini sio asubuhi mpaka jioni. Wengine kwenye kikao cha jana nisikia mmenunua mpaka zile ruta GB sijui ngapi umewekewa mle, umelipa 70,000 kwa mwezi, unaperuzi tu muda wote, muda wote wewe ufanyagi kazi ya usiku kucha, wewe ulali. Badala usiku umewekwa ili ulale, upumzishe akili ili kesho ujue utaanzia wapi, utaishia wapi. Wewe ni simu tu unapangusa tu. Wewe unajijua wewe ni nani? Haujijui, ndio maana unafanya hivyo. Ndio maana muda wote unaperuzi, muda wote wewe uko TikTok na uendi hata Facebook ukutane hata na Mwakasege huko uendi. Unaenda TikTok ambako utakutana na wale wachekeshaji, maana kule ndo wako wengi. Unacheka we mpaka mbavu zinauma. Ukishalala sasa usingizi huu hata ndoto huoti. Weka maono kwenye maisha yako ili ufanikiwe, na maono yako yampe Mungu nafasi kubwa. Sio maono yako wewe ni ya kwako. Ukikaa nyumbani unawaza tu kwamba hapa nijenge sebule kubwa, hapa nikisha nunua gari kila nikifika getini napiga honi ili majirani wasituke. Hayapo hayo. Sasa lazima uwe na maono ambayo ili Mungu aweze kuyafanya lazima yampe nafasi kubwa. Maono yako yanampa nafasi nani? Maono yako yanampa nafasi kubwa nani? Au maono yako ni ya kwako tu? Yawezekana unawaza tu tumbo lako, unawaza tu kwamba mimi natakiwa kila siku nile chips jioni, kila siku. Maono yako ya mwaka 2026, yani hayo ndio umewaza kwamba mimi maono yangu ni hayo, sina kingine. Mungu anakupa 3,000 kila siku, si zimepanda bei au? 3,000 unapata, ila ile ya kununua kitu cha kuonekana haipo. Mungu si ameangalia maono yako. Katika maono yako mtangulize Mungu, lakini hayo maono yako yampe Mungu nafasi kubwa, ili Mungu aone kwamba kumbe huyu hata nikimpa kitu hiki kitu hiki ambacho nimempa yeye sawa, lakini hichi kitu kitanitumikia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima maono yetu, maono yako yampe Mungu nafasi kubwa. Tumesoma hiyo Mithali 29:18, pasipo maono watu huacha kujizuia. Zaburi ya 90:12, habari ya kukomboa muda hapo. Daudi anamwambia Mungu, utusaidie Bwana kuzihesabu siku zetu. Muda unatakiwa wewe ujue kwamba nina miaka 35, nina miaka 20, nina miaka 18. Aya, hivi baada ya hapa ninatakiwa kuwa nani? Na natakiwa niishi vipi? Na nini kinanifanya kuwa hai mpaka leo? Kwa sababu huo uhai wako sio kwamba una faida mbele za Mungu. Mungu kuna kitu anakitaka kwako. Mungu kuna kitu anakitaka kwenye maisha yetu. Kuna kitu Mungu anataka tukifanye, ndio maana ametuacha hai. Kwani tulikuwa wangapi jana? Si tupo mimi na wewe, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka kwenye maisha yetu tukifanye. Sasa tunatakiwa tukijue ili Mungu atusaidie kuzihesabu siku zetu. Ili unapoamka asubuhi unatakiwa ujue Mungu ameniacha hai kwa sababu analo kusudi, analo jambo ambalo anataka nilifanye ili nimletee utukufu.
Utasoma mwenyewe hiyo Zaburi ya 90:12. Jambo la nne, tambua kuwa watu ni utajiri tosha. Isaya 43 mstari wa 4. Tambua kuwa watu ni utajiri tosha. Na mtu aliyefanikiwa bila watu. Kesho yako lazima iwe na vitu vingi. Ukishashinda dhambi, ukishakataa kitu chochote kukutoa kwa Mungu, ukishakuwa mzuri katika kukomboa wakati, lazima ujue kuwa watu ni utajiri tosha. Isaya 43 mstari wa 4. Nisomee tu mstari mmoja.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
na mwenye kuheshimiwa,
na mwenye kuheshimiwa,
nami nimekupenda.
nami nimekupenda. Huyu ni Mungu.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako,
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Wale ni watu wa thamani sana. Wale ni watu ambao watakufanya usogee au watakufanya uharibikiwe. Hao hao. Kwa hiyo huyu Isaya anapoambiwa kwa sababu amependwa, ili Mungu akuletee watu sahihi, lazima awe amekupenda. Na Mungu hawezi kupenda mtu ambaye hajaishinda dhambi. Yusufu anaenda kuwa waziri mkuu. Jambo la kwanza lilomfanya kwenda kuwa waziri mkuu, alishinda uovu, alishinda dhambi. Tumemsoma Ayubu, anakuwa tajiri upande wa mashariki, anakuwa mtu mkubwa upande wa mashariki kwa sababu aliushinda uovu. Yaani yote haya yanakuja baada ya kushinda ile ya kwanza. Ile ya kwanza ikikushinda, haya utayasikia kwenye historia. Anasema usipotambua thamani ya watu kwenye maisha yako, ukawa ni mtu wa kutengeneza chuki tu, huwezi kufanikiwa. Kwenye hiyo ya nne, linda uhusiano wako na watu, maana wengine wameletwa kwako wawe daraja lako la kuinuka. Isaya 60:11.
60 sura ya mstari wa 11 nasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
11.
Amen.
Amina. Malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Baraka za Mungu zitakuja wakati wowote, zitakuja usiku, zitakuja mchana, kwa sababu wale watu ambao Mungu amekupa wanaifanya kazi pamoja na kwamba wewe uko hapa. Nilikuwa naangalia clip moja, mtumishi wa Mungu mmoja anasema kuna mtu yuko hapa, lakini kuna milioni 2, kuna 200,000 inaingia kule, inaingia kwenye akaunti yake, huku yeye analukaluka sifa hapa. Ndiyo, kwa sababu amepewa watu ambao naye akajua hawa watu wameletwa kwa kusudi la kwamba mimi natakiwa muda huu nikamtumikie Mungu ili hawa watu waendelee na hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wale ambao utaletewa, wale watu ambao wataletwa kwenye ile biashara yako, wale watu ambao wataletwa kwenye ile kazi yako, wameletwa kwa makusudi, lakini wewe muda wako ambao unatakiwa kumtukuza Mungu unatakiwa urudi kule ili hawa watu waendelee kupata nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo wewe ndo utakayewapush, utakayewapa nguvu, utakayewategemeza kwa maombi. Wao unawaombea sawa, ndio, lakini wewe unapokuwa hapa kuna hela inaingia, kuna fedha inaingia kupitia wale watu, kwa sababu malango yako yako wazi mchana na usiku. Kuna kipengele kimoja hapa kinasema jitoe kwa wengine. Luka sura ya 6 mstari wa 38. Kuna mtu yeye anatamani kutendewa tu. Kuna mtu yeye anatamani afanyiwagwe tu. Kuna mtu yeye anatamani yani yeye kila siku watu waende kwake. Kuna mtu yeye huwa anatamani watu wakamtembelee yeye tu, lakini yeye kung'oa mguu wake kwenda kwa wengine hataki. Jitoe kwa wengine, ukijitoa kwa wengine nao watajitoa kwako. Yawezekana wasijitoe hao ambao umejitoa kwao, lakini watakuja wengine watajitoa kwako. Somea hapo.
Luka, Injili ya Luka ile sura ya 6 mstari wa 38, nasoma kwa msaada wa Bwana. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Amina.
Amen. Muwape watu vitu nanyi mtapewa. Wapa ni nani? Mkishawapa watu, tukishatoa kwa wengine, tukishajitoa kwa wengine, huyu anayekuja kutupa sisi ni Mungu. Mungu anakuja kutupa vitu sisi baada ya sisi kuwa tumejitoa kwa wengine, baada ya kuwa sisi tumewapa watu vitu, Mungu anatupa na kutuzidishia. Anasema kipimo cha kusukwasukwa hata kufanyaje? Kumwagika. Maana yake unatoa 100 kwa mtu mwingine, lakini Mungu anakuletea 1000. Badala angekuletea 200, anakuletea 1000 kwa sababu yeye ni Mungu wa kuzidisha, hanaga mahesabu ya kutoa wala kujumlisha. Kwa hiyo atakupa vitu vingi ambavyo yawezekana vingine ukuviomba. Sasa hutaki kujitoa kwa wengine, naye anashindwa kujitoa kwako. Tambua ya kwamba watu ni mtaji tosha kwenye maisha yako. Kwa hiyo kadri unavyotenda mema, kadri unavyojitoa kwa watu, kadri ambavyo unafadhili watu wengine, ndivyo ambavyo Mungu anakufadhili wewe, ndivyo ambavyo Mungu anajitoa kwenye maisha yako, ndivyo ambavyo Mungu anafanya zaidi kwenye ile biashara yako, ndivyo ambavyo Mungu anafanya zaidi kwenye familia yako, ndivyo ambavyo Mungu anafanya zaidi kwenye uzao wako. Mwisho na la muhimu sana hapa sasa ndipo watu wamepigwa. Watu wengi hapa imekuwa ni kipengele. Anasema amua kuwa au tambua kuwa uwe na baba anayekulea, umuheshimu sirini na waziwazi. Wako wewe ni nani? Wa kiroho, acha wa kimwili. Nazungumzia habari za kiroho. Unatakiwa uwe na baba yako mmoja anayekulea kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia umuheshimu kwenye siri ndani humu, uwe unamheshimu, lakini na waziwazi umuonyeshe kwamba unamheshimu. Sasa wewe asubuhi na mchana uko hapa IGC kwa Pastor Nehemia, unashandalize, unarukaruka sifa. Saa 11 uko kwenye TV, anasema shika maji yako, na una kadasa ni pembeni umeshakanunua. Shika. Anaanza kutamka, anatamka, anasema haya, kunywa kidogo. Huna hata kiu, unalazimishwa unywe maji. Hapo hueleweki, yani uko, anasemaga baba kila siku uko hivi. Haya, we kila siku uko hivi. Mungu atakusikiliza kupitia wapi sasa? Huko mguu pande, huku upo na huku unataka. Ni sawa na wale ambao kwa mganga kidogo anapiga ramli, anaangalia, anaona njia zangu ziko sawa. Anarudi huku. Tena hao wa hivyo wanakuaga busy na wachungaji. Kwa hiyo amua moyoni mwako kwamba mimi baba yangu wa kiroho atakuwa fulani, nitamheshimu sirini, lakini nitamheshimu na waziwazi. Usiwe na mababa wengi. Siku umetindikiwa, umezidiwa, unaenda kumwambia nani? Yako atakushauri, atakwambia hapa mwanangu, unako kwenda hapa sio. Lakini ukiwa na baba yako wa kiroho, ataona pia kiroho chako kwamba huyu kwa sasa hivi hali yake ni mbaya. Atakwambia mwanangu, mbona naona hali yako ni mbaya. Sasa wewe mara Sniper One ni baba yako, yule niliyemtaja ni baba yako, Nehemia ni baba yako. Hizi mingi napoteza nini? Umeambiwa kuna uzima wa milele, umeambiwa unabarikiwa shambani na mjini, umeambiwa yote hayo, umeambiwa haya, huku umeambiwa na huku umeambiwa, unasimama tu hapa katikati unasema sasa mimi sijui ni wa wapi. Mwenyewe hujielewi. Wewe mwenyewe huelewi. Sasa kama wewe huelewi baba yako ni nani, mbona baba yako wa kimwili hawapo wawili? Sasa shida, watu wengi hawataki kuchungwa. Ndio hapo wachungaji wanapata shida, kwa sababu kuna mtu hapa hataki kuchungwa, ila yupo tu humu amejaza.
Unawapa kazi wachungaji tu. Bora ungeacha hii kazi ukaondoka ukaenda kwenye mambo yako yale unayotaka kuyafanya, kuliko kuendelea kumpa stress mchungaji wako. Kila siku anaugua, anawaza kwamba hivi fulani ana hali gani fulani. Kumbe wewe hata haumjuagi kama ni baba yako. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili.
Nangu hasa katika imani, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo anamwandikia Timotheo mwanae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Timotheo naye alichungwa na baba yake nani? Paulo. Na baba yake anatamka kwamba neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Baba yake anatamka maneno mazuri. Baba yako wa kiroho ndiyo atakaye kuwa na uwezo wa kukutamkia chochote na kikafanikiwa. Baba yako wa kiroho ambaye anakuchunga na anakujua vizuri ndiye ambaye ana uwezo wa kutamka, ikiwa ni baraka, ikiwa ni laana, anaweza kutamka chochote na kikafanikiwa kwenye maisha yako, kwa sababu yeye ni baba yako wa kiroho na wewe unajua kwamba huyu ni baba yangu wa kiroho. Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu. Anaendelea kuzungumzia habari za Timotheo, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Baba yako wa kiroho lazima utamjua. Ndiyo maana Paulo anamwambia kwamba mtamuona mwanangu mpendwa ambaye ananijua, ambaye anajua ambayo ninayafundisha. Kwa hiyo lazima baba yako wa kiroho ujue njia zake, ujue kwamba huyu anaenda wapi. Ya kwanza, ichukie na kuifanya dhambi kuwa adui mkubwa. Lakini kanuni ya pili, usikubali mtu yoyote au kitu chochote kikutoe au kikuharibie mahusiano yako na Mungu. Kuwa makini na matumizi ya muda. Tambua kuwa watu ni utajiri tosha, lakini uwe na baba mmoja wa kiroho ambaye atajua hali yako, ambaye atajua namna unavyoenenda, ambaye atakuchunga, atakufanya wewe uishi katika njia iliyonyooka, atakufanya uishi maisha matakatifu, atakufanya ufike kule ambako tunaelekea. Maana target yetu tunamwabudu Mungu tukijua ya kwamba tunatakiwa tukaishi maisha ya milele. Tunatakiwa tukaishi maisha ambayo sio ya shida, sio ya mateso, ni maisha ya kufurahi, maisha ambayo yatakuwa ni maisha matakatifu, maisha mazuri. Tutaishi tukimfurahia Mwokozi ambaye alikuja akafa akaangikwa msalabani kwa ajili yetu, kanisa la Bwana. Mungu akubariki sana. Amen. Chapie Bwana makofi na vigelegele.
Kofi mengi tena. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Sante kwa maana mfalme umenena nasi kupitia mtumishi wako. Sante mfalme wa amani, Mungu wa upendo, maana Bwana unatuwazia yaliyo mema na umetuandalia yaliyo bora, ambao yako mbele ya kesho yetu. Nasi Bwana tumesikia neno lako, kwa maana Bwana una mpango wa kutupeleka mahali. Kuna mahali unatupeleka e Bwana. Ndiyo maana Mungu unasema nasi kupitia neno lako. Baba, ninamwombea mtumishi wako, ikiwa kuna nguvu imemtoka, ukamzidishe e Bwana, ukamzidishe e Bwana, ukamzidishe e Bwana. Nasi Bwana tunakushukuru kwa neno lako, tunapokea kwa imani katika jina la Yesu, amen. Chapia Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele.